Leo nimekuja, lakini ujio wangu kidogo uko tofauti na siku zote. Kuna wakati nafikia natakiwa kwamba jina langu hili mlilonipa la kuanzia utotoni mpaka hivi nimekuwa nalo la Meka likae pembeni kidogo, lije jina ambalo kidogo linanipandisha hadhi ama heshima. Maana ya kusema hivyo mjomba, labda niende tu moja kwa moja kwenye mada. Mjomba bwana, mimi nimekuja mjomba wako, nimepita katika pita pita zangu, kuna binti nimemuona. Yule binti nimetokewa sana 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 mjomba kuvutiwa naye. Ana vigezo vyote ambavyo kwa nimevihitaji vya kumpa nafasi ya kuweza kumpa heshima ya kuwa mke kwangu.
Hutakiwi kuwa katika hali kama hiyo. Hutakiwi kuhuzunika kiasi hicho. Naelewa kwamba maumivu unayopitia na jinsi yalivyokuwa makali ni sawasawa na mtu anapita jangwani kwa muda mrefu sana, ili hali ana kiu na hajui wapi atapata maji, hajui atatokea wapi ili mradi kuondokana na jua kali linalomchoma. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinaweza kukurudisha wewe katika imani, ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, maana yeye ndio msababishaji na yeye ndio atakurejesha wewe katika furaha yako. Sawa dadangu?
Ni sawa kaka, ila nakumbuka hii ni mimba yangu ya tatu inatoka. Nazidi kupoteza tumaini kabisa. Ukiangalia wasichana wenzangu ambao tunaendana wote wanaitwa mama. Ina maana mimi tumbo langu haliwezi kubeba mtoto. Nahisi siwezi kuitwa mama. Najisikia vibaya, naumia. Kila siku mimi, kila siku mimi tu. Naumia, naumia kaka.
Hata mimi naingia katika maumivu mazito zaidi ya sana. Wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ndio dada yangu wa pekee ninayekupenda. Usilie, sawa? Mungu yupo na atakufanya wepesi. Mimi naamini kwamba hauna kasoro. Ni mitihani yake tu Mwenyezi Mungu. Ni shetani tu anataka kutia majaribu katika hili. Usiwe hivyo dadangu, utakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa, ila naumia. Naumia kweli, nashindwa kuvumilia kaka.
Pole sana.
Kila siku mimi tu, kila siku mimi.
Kuna surprise yako hapa. Unaogopa nini wewe?
Mbona unaogopa? Unaogopa nini? Twende nyumbani.
Dada, alikuibia?
Ah, atakuwa nilisahau tu pale.
Hebu angalia vimetimia.
Vipo bwana, twende.
Nawe ukawa unamuita mkweo au mpwao sijui. Kwa hiyo mjomba bwana, hilo mimi kwangu ndio nileta hapa.
Mjomba, hakuna siku umenifurahisha kama leo. Kitu kilichonifurahisha wewe sasa hivi unajitambua. Maana kujitambua mjomba, vile ukishakuwa na mwenzio nyumba inakuwa na kinga. Mjomba, kikubwa sana. Umesema mwanamke mshatambuana, unaijua familia yake?
Mjomba, msichana ni wa hapa hapa kijijini, isipokuwa kwenye makuzi yake alikuwa yupo mjini, ni familia ya mzee Zakayo.
Tufanye mapema kwenda kutoa barua. Ukiona mwanamke ana kigezo, wanaomtaka wengi. Mjomba, chelewa chelewa utakuta mzigo sio wa kwako.
Mjomba, kwa hilo sifanyi makosa. Unashangaa usiku mimi nakuja hapa.
Itakuwa vizuri.
Nashukuru mjomba bwana.
People, ganja cowboy passing. I have all kind of great selling. I've got purpose.